Uhali gani mpenzi msikilizaji wa JHOPE Media, nikukaribishe katika asubuhi ya leo. Leo tuko na somo linalosema mpatanishi wa kweli. Tuombe. Tunakushukuru Mungu, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, tumelala salama, tumeamka tukiwa salama, tunasema asante. Katika masaa tunajikabidhi mikononi mwako, tunapoenda kusoma kesha hili, Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Naomba ya machache katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Upendo wa Mungu ulifunuliwa katika ukamilifu kwa wanadamu na malaika kupitia kazi ya Yesu Kristo ya upatanisho. Anafanya upatanisho kwa ajili yako. Yeye ni kuhani mkuu ambaye anasihi, anaomba kwa niaba yako. Na unalazimika kuja na kuwasilisha suala lako kwa Baba kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo unaweza kuwa na fursa ya kumwendea Mungu. Na ikiwa utatenda dhambi, suala lako lina matumaini. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kristo Yesu ni mkombozi wako, hata acha kukusamehe dhambi zako zinazofedhehesha. Ikiwa unao dhambi ya tabia asilini, iungame kwa Yesu ambaye ni mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu. Anatuwasilisha kwa Baba tukiwa tumevikwa mavazi meupe ya tabia yake mwenyewe. Anasihi kwa niaba yetu mbele za Mungu akisema, nimechukua mahali pa wenye dhambi. Usimwangalie huyu mtoto mkaidi, bali niangalie mimi. Shetani anatushtaki vibaya dhidi ya nafsi zetu, akidai sisi kuwa mawindo yake. Damu ya Yesu inatuwakilisha kwa uwezo mkubwa. Kazi ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni, kila mara akiwasilisha damu yake mwenyewe mbele ya kiti cha enzi. Pale anapotuombea, inapaswa kuwa na mguso kamili mioyoni mwetu, ili kwamba tuweze kuthamini umuhimu wa kila nafsi. Yesu anaishi daima ili kutuombea, lakini kila nafsi moja inayotumiwa vibaya haiwezi kurejeshwa tena milele. Mtafakari Yesu yuko mahali pake patakatifu, sio katika hali ya upweke, bali akiwa amezungukwa na malaika wa mbinguni 10,000 mara 10,000 wanaosubiri kuzitii amri zake, na anawaamuru waende kufanya kazi kwa ajili ya mtakatifu aliye dhaifu zaidi ambaye ameweka imani yake kwa Mungu. Wote wa hali ya juu na ya chini, matajiri na maskini, wamepewa msaada mmoja. Zingatia huu ukweli mkuu kwamba Yesu kamwe hakomi kujishusha kwenye kazi yake muhimu sana katika patakatifu pa mbinguni. Na ikiwa utajivika nira ya Yesu, ikiwa utabeba mzigo wa Yesu, utakuwa umejihusisha katika kazi ya tabia moja na ile ya kiongozi wako aliye hai. Msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Kesha la Asubuhi. Nikukaribishe uendelee kutufuatilia katika vipindi vingine vinavyoendelea. Kwa niaba ya wote wanaokuletea matangazo haya, ni mimi Jerry Ranchebete. Uwe na siku njema.